Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Jana bwana, ni shirikisho la soka nchini Tanzania liliingia makubaliano rasmi na benki ya NBC. Sasa ligi inaitwa NBC Premier League. Shilingi bilioni 2.5 ndo ambazo ziliwekwa, na hii imekuwa ni ahueni kwa kweli, kwa sababu unapoona ligi inaendelea, wadhamini wanazidi kuwa wengi, inakuwa ni neema pia kwa vilabu vyetu vya Tanzania. Hatimaye tutaona ligi ambaye inazidi kuwa bora kila siku.
Hiyo hela ni ya msimu mmoja tu. Baadaye kuna negotiation.
2021, 2022.
Kuna negotiation. Watu walikuwa wanafikiria, niliwaambia watu wasitazamie kwamba
Yeah. Miaka mitatu yote?
Ah, we.
hapana.
Hapana, isingewezekana
Sio.
Nilikuwa naambia watu wasitazamie kwamba labda wanaweza wakawa top Azam.
hiyo.
Ni vitu viwili tofauti.
Impossible.
Lakini kitu kingine ambacho nilikuwa nataka kujua, ushakuwa mkataba. Sijui kama una vipengele ambavyo kwa mfano kuna mtu kasema ndani ya mwaka wa pili anataka kuchukua yeye kwa hela nyingi sana.
Ku breach.
Inawezekana kwenye makubaliano, kwenye mkataba
Inawezekana?
Sasa tatizo hatujui vipengele, lakini kama kwa hivi vipo kwamba kama kuna mtu atakuja atatopu, inawezekana.
kama ipo vipengele kama vipo, TFF kama wamevisimamia hivyo inawezekana.
Yani moja unaweza ukasema kama mtu akija akatop, maana yake sisi tutawapa nyie first refusal, yani tutawapa nyie nafasi ya kwanza.
Bwana, kuna ofa
Yeah.
Kuna ofa hii imekuja ambayo ina
imekuja hii.
Imekuja ya.
top, nyie mnaweza mkatop hapa. Kama haiwezekani basi tutakaa chini na kuterminate contract.
Lakini mara nyingi hivi vinakuwa vipi? Kwa sababu makampuni yenyewe hayakubali hivyo vipengele. Yaani mitatu mitatu tunamaliza.
Hawezi sasa kama hawana uhakika.
Ndio nakwambia sasa hivi.
Well, it depends na product yako.
Kama wenyewe hawana uhakika na mzigo.
No, kwa mfano Edo, hiyo vyote inategemea na product yako wewe unavyo, jinsi ilivyo, labda ubora wake kiasi gani. Kama uko katika position ya kusema kwamba akija mtu ambaye mwenye mzigo mkubwa kuliko wewe, nitakupa first refusal, kwamba wewe utakuwa wa kwanza kurenegotiate tena kama unaweza ukapanda. Ukishindwa mimi na terminate contract, kama wewe unaamini product. Maana mtu mwingine anakuja anasema wewe product yenyewe mpaka ligi kwa ya kwanza ulikuwa unamdhamini. Kwa mimi nimekuja tu hapa hivyo. Kwa hiyo it depends, yani wewe product yako.
Sema kuna wakati mwingine,
Kwa mfano labda EPL. EPL wanaweza kukwambia hivyo kwenye TV rights, kwa sababu wanajua product yao jinsi ilivyo.
Iko vipi?
Yaani ukitoa mguu kuna mwingine kaweka hapo hapo mguu, anachukua ile bidhaa.
Na kuna mwingine anasubiri utoe ili aweke.
Uswahili haweki.
Na kuna mwingine anakutoa kinguvu.
Sasa unajua kuna wakati unakuwa desperate, unamtafuta mdhamini.
Sasa ukishakuwa desperate
Sijui umeelewa,
I think
maana yake ubavu huna.
unakuwa katika hali hiyo. Kwa mdhamini anakuwa na nguvu.
nadhani TFF ndo walikuwa kwenye hiyo situation. Walikuwa in a desperate situation.
Na watu wanavyozungumza hizo figa kwa sababu washazoeshwa za Azam wakafikiri tutaenda kwenye figa kubwa.
Hey.
Mimi nilikuwa najua tuko hapa na za ndani kabisa, pamoja na yote kama alivyosema Job ni lack of unajua ingeweza kufika hata bilioni 10 per season kama kulikuwa kuna ushindani.
Yeah.
Sasa kusema kweli hao jamaa walikuwa kwenye comfortable zone, kwenye comfort zone. Na ndio maana ngoma ikawa imeangukia hapa.
Wameweza kunegotiate.
Wakati mwingine tunazungumza hata kuhusu wachezaji kwamba bei inapangwa na competition. Si uwezo wa mchezaji mwenyewe tu uwanjani, lakini vile vile timu ngapi zinamtaka. Kwa hiyo fair enough. Alafu kuna kitu ambacho nadhani lazima tukijue hata kwenye maisha yetu sisi binafsi Mwanaidi. Kuna mshahara, kuna endorsement, kuna endorsement, kuna kazi Mbangira ndio anatangaza sehemu mpira, kuna hiki, kuna commission.
Kuna zawadi.
Yaani lazima kuwe kuna packages.
Kuna commission.
Umeelewa eh?
Zawadi.
Kuna bonus.
Lakini hatuishi kwa mshahara pekee. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ligi bado ina maeneo mengi sana ambayo watu wengine wanaweza kudhamini. Mwingine anaweza akaamua kuwa yeye ni vinywaji tu kwa timu zote na TFF na kila kitu.
Unajua tukiwa na ule mtazamo wa kusema kwamba bana hii ligi bwana TFF inabidi watafute makampuni wafanye nini, wafanye vipi. Nafikiri vilabu lazima viamke. Usiseme tu TFF watafute wadhamini.
Viamke navyo.
Wewe kama klabu jitafutie endorsement zako wewe kama wewe. Ndio unakuwa unatanua, kwa sababu ukisema ya TFF ile na mgawanyo mkubwa, yani mnagawana wengi.
Tetea nafsi yako.
Ila mimi na maswali mawili. Kulikuwa kuna benki inadhamini pale KCB, inakuwaje?
Vitu vyote vinakuwa kwenye vipengele vya mikataba.
DTB ikipanda itakuwaje?
DTB hapandi mpaka baada ya miaka 3 sasa.
No, hata
Kwa nini sasa?
Si ndo mkataba NBC utakuwa umeisha.
How sure you are?
ikipanda si tunasema tu ni makubaliano tu, ni jinsi gani mtakavyoweza kukubaliana kwenye hivyo vipengele, kwa sababu hivi vitu vyote lazima watu mtavi highlights wakati wa mazungumzo, kwa sababu wanajua hii business ilivyo, kwamba mimi nakuja hapa, okay, sitaki mtu mwingine awe hivi au mtu mwingine atakuwa kuna kama
Mimi nataka nigusie sehemu moja.
Edo kwa amezungumza, watu walikuwa wanazungumzia au wanafikiria zile figures ambazo Azam walikuwa wamezitoa.